Habari za wakati huu mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, karibu kwenye Boxing Updates ambapo leo Novemba 18 mwaka 2024 bondia Hassan Mwakinyo ametembelea katika soko la Kariakoo, eneo ambalo limepata maafa ya ghorofa kuporomoka na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 na majeruhi zaidi ya 80. Mbali na Mwakinyo kutoa msaada wa vitu mbalimbali, lakini pia ameshuka chini ya jengo kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la uokoaji pamoja na askari ambao wanaendelea na zoezi hilo kwa siku 3 mfululizo.
Basi ngoja kwanza.
Kumbe sio ngumi tu, hata kwenye jiga kumbe yumo.
Vua mask kidogo, shusha mask kidogo.
Vua mask kidogo onekane.
Shusha ili tukuone.
Tuko na Mwakinyo. Inatosha. Tuko na mwanetu. Mwakinyo. Mwakinyo geuka huku. Tuko na champion.
Huyu mwamba sio kwenye ngumi tu, huyu mwamba anafanya kazi, amekuja kuokoa. Anapoona Watanzania tunavyopambana kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu, na yeye ameujumuika na sisi kuja kuokoa. Huyu sio ngumi tu, anajua kila kitu. Huyu ndio Mwakinyo, hii ndio kazi anayoifanya, hii ndio kazi anayoifanya.
Lete maji, lete maji, lete maji. Lete maji wewe. Taratibu, taratibu wewe.
Huyo ndio Mwakinyo, huyo ndio Mwakinyo. Mwangalie jinsi anachokifanya. Huyu ni mtu wa watu. Huyu Mwakinyo ni mtu wa watu. Angalia anachokifanya. Anachokifanya, huyu ni mtu wa watu. Champion wetu ndio huyu leo amekuja kusaidia. Amevaa maski, amekuja kuokoa kama waokoaji wengine waliokuja hapa ambao tumeshinda nao toka majuzi. Leo yuko amejumuika na sisi baada ya kutoka nje ya nchi kupigana, akashinda game yake ya Jumamosi, alishinda. Kwa hiyo leo tuko naye hapa. Leo siku ya Jumatatu tuko naye hapa. Mwamba huyo hapa, mwamba huyo hapa, mwamba huyo hapa, mwamba huyo hapa. Huyu ndio mwamba wetu. Huyu ndio mtetezi wetu, Mtanzania wetu. Huyu ndio Mwakinyo. Mwakinyo hajarudia nje. Mwakinyo hajarudia nje. Ameingia ndani kuja kujumuika na sisi, kuja kufanya na sisi kazi kama waokoaji, na yeye amekuja kuokoa. Yuko underground, yuko underground hapa chini Mwakinyo. Yuko underground hapa chini. Amekuja kuokoa. Amekuja na yeye kufanya kazi, kujumuika na Watanzania wenzake hapa, Watanzania wenzake kuja kujumuika kwa ajili ya kutoboa ukuta ili tuwatoe wenzetu ambao wako hai na pia waliopoteza maisha. Tuko pamoja naye huyu bwana, tuko wote hapa.
Namna hiyo. Namna hiyo. Twende wanaume, twende wanaume, twende wanaume, twende wanaume. Twende wanaume. Yaani isinyoke, ikae hivi. Namna hiyo.
Watanzania mliokuwa mastaa, igeni kwa staa huyu. Watanzania mliokuwa mastaa ambao mfanye kazi, mnaangalia tu kwa nje na kuondoka, igeni kwa mfano wa mwamba huyu hapa. Huyu ndio mwamba hasa, huyu ndio mwamba hasa, huyu ni Mwakinyo. Mwakinyo mwamba hasa. Leo kaja hapa kututembelea sisi. Leo Mwakinyo amekuja hapa, amekuta Tanzania wenzake tunapofanya kazi, na yeye amejumuika pamoja, tuko pamoja, amejumuika na sisi, anafanya kazi mwamba huyu hapa. Nyinyi mastaa wengine ambao mnakuja hapa mnachungulia tu na kuondoka, huyu ndio mwamba, huyu ndio mwamba sasa. Mwakinyo, Mwakinyo mwamba, huyu ndio championi bondia wetu. Baba, tosha, asante sana.
Hassan Mwakinyo.
Oh,
Inatosha mwanetu. Inatosha.
Kieleweke. Amesema mpaka kieleweke. Amesema mpaka kieleweke Mwakinyo.
Kwanza hizo. Umesikia?